Amen. Ni majira ya mchana, nimetoka ibadani sasa. Hongereni mliofika ibadani na Mungu awabariki sana. Maandiko matakatifu yanasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Maana yake, kwa nini akafurahi? Kuna kitu kipya, kuna kitu kizuri, kuna kitu ambacho ni maalum kabisa. Iko siri ya mtu kufika nyumbani mwa Bwana. Pale ndipo mahali ambapo tunapiga magoti, tunainua mikono yetu juu, tunasema wastahili mfalme wa utukufu, kwa sababu wenzetu waabudu ibilisi, waabudu shetani kule kwenye upande ule, wanamaanisha wako serious kabisa, wanasujudia kule, wanasema shetani ndiye Mungu wetu, unayetubariki, unayetulinda. Wanalindwa na majini na mapepo, wanalindwa na hirizi na uganga, wanafanya matambiko. Lakini sisi kanisani mtu kutana anashangaa shangaa tu, anafanya kipindi cha sifa cha kuabudu, mtu haeleweki. Pale ndipo umefika madhabahuni sasa, pale ndipo umefika patakatifu pa patakatifu, mbele za Mungu uabudu. Kama ni kusifu, sifu, changamka, cheza, jiachie, fungua moyo wako, vifungo vinachia, majungu yanachia, ile hasira zinaachia. Mtu alikuwa amekuboa, amekukosea, amekutaperi, amekutukana, amekupiga, amekudhulumu, amekusimanga, vyote vinatoka. Imeandikwa, linda moyo, maana huko ndiko zitokako chemi chemi za maji ya uzima. Lakini ukijeruhika moyoni, unakosa amani, unakuwa huzuni. Sasa mtu amekaa kanisani, mahali pa kujiachia, mahali pa kufurahi, lakini bado ameshika tamaa. Na kuhurumia, pole sana. Mimi nimetoka ibadani, kweli nimepokea cha kwangu. Mungu amenihudumia, nimekula na kushiba. Basi Mungu azidi kukubariki, azidi kupatia neema yake. Kumbuka kusoma neno la Mungu, soma Biblia, neno la Mungu. Kumbuka kufanya maombi, amkapo asubuhi, mchana, usiku wa manane, amka kabla hujalala, omba Mungu. Ombea na familia yako na ndugu zako, ombea biashara yako, kazi yako, ombea afya yako. Kumbuka kumsifu Mungu na kumtukuza katika nyimbo za kusifu na kuabudu. Kumbuka kuwa na imani katika Kristo kwamba yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwako, leo magumu anaweza kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo. Na usiache kumtolea Mungu sadaka zako. Mtolee Mungu sadaka zako madhabahuni, kanisani. Mtolee Mungu mafungu yako ya 10, sadaka za shukrani, dhabihu. Na upenda kuwa mtu pia kufunga na kuomba mara kwa mara ili kuhuisha mwili wako na maisha yako ya kiroho. Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda. Hallelujah. Bye bye.